Kuambiwa maneno matamu au mazuri haimaanishi kuwa unapendwa. Kuna watu wengine wanadhani kuwa wanapoambiwa maneno mazuri, wanapoambiwa maneno matamu, wanapoambiwa "I love you, I love you so much, I miss you", wanadhani kuwa wanapendwa. Kumbuka kuwa kuna watu wengine wanaweza wakakwambia "I love you", wanaweza wakakwambia "I miss you", lakini hawakupendi hata kidogo. Wanakwambia hayo maneno ili ukuweke karibu, wakuvute, alafu wachukue kile ambacho wanahitaji kukichukua kutoka kwako. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ukimwangalia Delila alimwambia Samsoni maneno mazuri, akambembeleza. Samsoni alipobembelezeka akataja siri, akamwangamiza. Sio kila anayekwambia maneno matamu anakupenda. Kuna wengine wanakwambia maneno matamu ila hawakupendi hata kidogo.